Assalamu alaikum. Kushukuruni nyinyi nyote kwa kubali mwaliko wetu na kufika kwa wingi kiasi hichi, tunasema asanteni sana. Sasa walionitangulia kusema wameshayasema yote ambayo ningeweza kuyasema, nayo ni kwa kweli kutoa shukrani na pongezi kwa kazi nzuri inayofanywa katika sekta ya elimu. Kipekee na mimi niongeze sauti yangu katika kuishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, wanafanya kazi nzuri sana. Ni kweli serikali imeongeza uwekezaji katika wizara hii, lakini unafarijika unapoona uwekezaji ule unaendana na matokeo. Binafsi natambua ya kwamba elimu ni sekta moja ambayo matokeo yake huwa hayaonekani haraka. Unaweza ukawekeza leo, matokeo ukayapata miaka 5 mpaka 10 baadaye. Lakini wenzetu hawa wamefanya kazi ya ziada, matokeo tumeanza kuyapata mapema, tunafarijika, inatupa moyo wa kuwekeza zaidi katika sekta hii, na ahadi yangu ni kwamba tutaendelea kuwekeza ili tufanye vizuri zaidi. Niwashukuru wazazi na niwapongeze sana. Tumeelezwa hapa na Waziri wa Elimu kazi kubwa mnayoifanya ya kuwasimamia vijana wetu na kwenda kwenye kambi zao na kuhakikisha mnawashajihisha ili waweze kufanya vizuri. Asanteni sana wazazi. Kipekee ni washukuru walimu. Walimu wanafanya kazi nzuri sana sana sana. Hili jambo la vijana kufanya vizuri sehemu kubwa linachangiwa na kazi kubwa wanaoifanya walimu wetu. Nawashukuru na nawapa moyo kwamba serikali itaendelea kusimamia maslahi yenu ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kamati za skuli nazo zinafanya kazi nzuri kama tulivyoelezwa, na ni kipekee ni washukuru Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na sisi kwa karibu sana. Asanteni sana, asanteni sana. Serikali za mikoa na serikali za wilaya, nimemwona hapa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja na wakuu wa mikoa wengine na wakuu wa wilaya wamekuwa mstari wa mbele kusimamia matokeo mazuri katika maeneo yetu, na wadau wa elimu. Nachelea kuanza kuwataja kwa sababu mko wengi nisije nikawasahau, lakini nyote mliopo hapa na wengine ambao hawapo hapa mnatusaidia sana katika sekta hii ya elimu. Tunasema asanteni sana, tunakuombeni muendelee na msaada huu mnaotupa. Serikali katika uwekezaji, tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ili mazingira ya kufundishia na kujifunzia yawe mazuri zaidi. Tutaendelea kuajiri walimu hususan wa sayansi na hisabati. Tutaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Tutaendelea kuongeza fedha kwenye mikopo ya elimu ya juu. Hapa nichukue fursa hii kumshukuru Profesa Mkenda kwa yale ambayo ameyasema. Sisi hapa Zanzibar tuna advantage, tuna bahati kwamba nyinyi yote mlioko hapa mnaweza mkaomba mara mbili. Mnaweza mkaomba kwa mkopo wa elimu ya juu ya Tanzania, Jamhuri ya Tanzania, mnaweza kuomba mkopo wa elimu ya juu ya Zanzibar. Kwa kila mmoja wenu hapa ana nafasi mara mbili. Na kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hizi scholarship ambazo ni kwa Tanzania nzima. Nyote mliofanya vizuri, hakikisheni mna apply kwenye scholarship hizi ili mjipe nafasi kubwa zaidi ya kupata mikopo hii. Asanteni sana nyote kwa uwepo wenu, nimeridhika sana. Vijana, nataka nikwambieni jambo moja. Tunaposema tukutane na nyinyi kwa ajili ya chakula cha mchana na kukupeni zawadi, lengo letu ni kuwashajihisha mfanye vizuri. Waliotangulia kusema hapa, wakati tunaanza zoezi hili tulikuwa vijana wachache hapa. Kila siku ya Mungu tunazidi kuwa wengi. Na ni kweli baada ya muda mfupi nadhani uwanja huu utakuwa hautoshi tena. Itabidi tutafute sehemu nyingine. Tuko tayari kufanya hivyo, lakini tutaendeleza utaratibu huu ili tuweze kuwapata vijana wengi zaidi wanafanya. Nishukuru vijana wale waliokuja kututumbuiza hapa, wa vipaji wale. Kuna yule binti aliosoma utenzi. Yule binti anakuwa na sisi sana hata kwenye shughuli za chama. Sie yule tunampenda sana. Nimefurahi kwamba na leo yuko hapa, lakini nashukuru sana kwamba leo nimekutana na nyinyi nyote. Hongereni sana, pongezi nyingi tunazitoa, tunawatakia mafanikio katika maisha yenu, na kama alivyosema makamu wa pili na waziri wa elimu, wote waliozungumza wamesema Hii ni sehemu moja tu, bado kuna kazi mbele yenu. Kwa hivyo msibweteke, hakikisheni mnaendeleza kusoma kwa bidii sana. Wale wa form 4 waje wafanye vizuri form 6, wale wa form 6 muhakikishe mnafanya vizuri katika vyuo vikuu. Lakini kipekee nichukue fursa hii kwa kweli niwapongeze sana vijana waliopata A3. A3 si kazi rahisi hata kidogo, na hususan katika aina ya mitihani ambayo Tanzania inatoa. Najua mitihani hii kuna baadhi ya nchi mitihani yao rahisi rahisi hivi, lakini nchi hii mitihani yetu migumu, sote tunatambua, na hususan A level. Mtu akipata A3 huyo ni mzuri, anafaa kupongezwa. Sasa nimeambiwa wapo hapa, wako saba. Basi nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikushukuruni na nikupongezeni sana. Mimi nimefurahi sana kuona vijana mnazidi idadi kila mwaka. Nitapenda kuona idadi ya mwakani pia inaongezeka. Hongereni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.